Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuketi, Mungu atubariki sana sisi sote. Naomba ufungue Biblia yako, twende pamoja. Twende katika kitabu cha Isaya mlango ule wa 44 mstari wa 18 hadi wa 20. Isaya 14, samahani, 44. Isaya 44 mstari wa 18 hadi wa 20. Biblia inasema, hawajui wala hawafikiri, maana amewafumba macho wasione, na mioyo yao wasiweze kufahamu, wala hapana atiaye moyoni, wala hapana maarifa wala fahamu kusema, nimeteketeza sehemu motoni, naam, pia nimeoka mkate juu ya makaa yake, nimeoka nyama nikaila. Nami je, kilichobaki nikifanye kuwa chukizo? Je, nisujudie shina la mti? Hula majivu, moyo uliodanganyika umempotosha, asiweze kuiokoa nafsi yake, wala kusema, je, si uongo mkononi mwangu? Narudia ile ya 20. Hula majivu, moyo uliodanganyika umempotosha, asiweze kuiokoa nafsi yake, wala kusema, je, sio uongo mkononi mwangu? Mungu Baba Mtakatifu, nakuja mbele za uso wako. Mungu mtukufu, wewe uketie mahali pa juu, wewe ambaye ndiwe kweli, wewe ambaye pekee ndiwe Mungu, naomba useme nasi na kushukuru Bwana kwa upendo wako kwetu, hata unasema nasi, hata unatufundisha. Na kushukuru Yesu Kristo uliyetoa mwili wako na damu yako na ulikubali kushuka ukaja hapa duniani ili kuishuhudia kweli. Na kushukuru Roho Mtakatifu, wewe uliyemfariji na wewe ambaye unatuingiza kwenye kweli yote. Sante kwa sababu asubuhi ya leo utasema nasi sisi sote. Unitumie kama chombo chako tu, maana mimi ni nani e Bwana? Baba, nasema asante kwa ajili ya ndugu zangu hawa wote. Utubariki sisi sote tunapolisikia neno lako, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, kama nilivyosema, Jumapili hii ya leo tunaendelea na kile ambacho tulianza kujifunza au kusikia Jumapili iliyopita, ambayo tulisema kichwa cha habari ilikuwa ni nguvu iliyomo katika kweli. Nguvu iliyomo katika kweli. Jumapili iliyopita tuliona umuhimu ambao Mungu anauona kuhusu kweli. Kwa Mungu kweli ni kitu muhimu sana sana. Tuliona Jumapili iliyopita ushuhuda ule ambao Bwana wetu Yesu Kristo aliushuhudia mbele ya Pontio Pilato. Ushuhuda ambao mtumishi wa Mungu Paulo baadaye aliuita ungamo lililo jema, pale Bwana wetu Yesu Kristo aliposema, kwa sababu hii mimi nalizaliwa na kwa sababu hii nalikuja duniani ili kuishuhudia kweli. Ungamo hilo unaliona katika Yohana mlango ule wa 18 mstari wa 37. Bwana Yesu akisema, kwa sababu hii mimi nalizaliwa, kwa sababu hii nalikuja ulimwenguni ili kuishuhudia kweli. Kwa hiyo ninachokisema mimi wakati huu ninasema kweli ni jambo muhimu sana mbele za Mungu, kiasi ambacho alimtoa mwanaye aje aishuhudie kweli. Na kwa nini Yesu Kristo aje kuishuhudia kweli? Kwa sababu kweli inapigwa vita, kweli inashambuliwa, uongo unajaribu kutawala dunia, uongo unajaribu kutawala mioyo, kama ikiwezekana hata ya wanaoamini, hata ya wanaokwenda mbinguni. Uongo unajaribu kuwakamata, kwa sababu uongo ukimkamata mtu hata kama ameokoka, uongo ule unamuweka kwenye gereza fulani, katika eneo fulani la maisha yake linakuwa limekamatika, anakuwa amekamatwa kwenye gereza fulani, na kwa hivyo anashindwa kuingia kwenye utimilifu wa makusudi ya Mungu kwa ajili ya maisha yake. Mungu alikuwa amemkusudia kusudi fulani lililo jema, lakini kama huyu mtu amekamatwa na uongo, anashindwa kuingia kwenye utimilifu wa kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yake. Wangapi wananielewa jamani ninachosema? Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kweli ni kitu muhimu sana mbele za macho ya Mungu. Jana nilipata nafasi, mtu mmoja akaniambia, akasema, hebu angalia, sidhani kama alikuwa anajua hiki ninachokuja kuhubiri leo, lakini akanielekeza kwenye makala, yani article ambayo imeandikwa na BBC Swahili. Na makala hiyo inasema uzuri, inazungumza kuhusu uzuri wa umbea, yani gossip, usengenyaji. Inasema utafiti umefanyika unaothibitisha kwamba umbea au usengenyaji ni mzuri, unaleta afya. Hasa utafiti huo unasema hasa kwa wanawake, kwa sababu kupitia umbea huo wanaweza wakacheka, wanafurahi. Kwa hiyo utafiti unasema umbea, gossip, ni mzuri. Unaweza ukaona jinsi ambavyo uongo unavyopenyeza katika kila eneo la maisha ya wanadamu, na uongo huo unataka kuonekana ya kwamba ni ukweli. Uongo huo unataka kujionyesha ya kwamba ni mzuri. Hebu fikiri, mtu anasema eti ana justify umbea kwamba ni mzuri kwa sababu kuna utafiti umefanywa unaothibitisha kwamba umbea ni mzuri, unawasaidia kina mama. Sidhani kama kina mama waliopo hapa wanakubaliana na uongo huo. Amen. Mungu awabariki sana. Na mimi nilijua hamuwezi kukubaliana na huo. Huo ni uongo. Lakini pointi yangu ni kwamba uongo, shetani anajaribu kupenyeza uongo kwa sababu anajua kwa uongo atawakamata wanadamu. Sasa katika Isaya hii tuliyoisoma, Isaya 44, ile chapter ya 44 nzima, Mungu anazungumzia, anajieleza kwamba yeye ndiyo Mungu. Yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Anashangaa, anamshangaa mwanadamu, anasema yani mwanadamu anachukua mti ambao aliupanda yeye mwenyewe, anaukata, anakatakata vipande, anavitumia kama kuni kuota moto, sehemu nyingine anatumia kama kuni kuoka mkate na kupika, na vipande vilivyobaki vya ule mti, kuni zile, vipande vilivyobaki anachonga, inakuwa sanamu, alafu anasema ngoja niiabudu. Anasema nakuabudu wewe sanamu kwa sababu wewe ni Mungu wangu. Na Mungu anashangaa, anasema hakuna mwenye akili, hakuna anayejiuliza, kwa sababu macho yao yamefumbwa na ufahamu wao umefumbwa. Kwa hiyo hawajiulizi kusema kwamba hiki kilichoko mkononi mwangu huu ni uongo, huu ni uongo. Kwa hiyo tunataka siku hii ya leo Tuangalie baadhi ya uongo ambao adui shetani anautumia, na tutatumia neno la Mungu ili kuonyesha kwamba kweli hizi yani zinaonekana kama kweli in quotation marks, inaonekana kama ni kweli lakini kumbe ni uongo. Sasa uongo huo unawekwa wazi na neno la Mungu. Neno la Mungu ndio linaweza likathibitisha kwamba huu ni uongo. Na wanasema ya kwamba hata neno la Mungu lenyewe linasema ya kwamba pale nuru inapokuja giza linakimbia. Kweli inapokuja uongo unakuwa exposed, uongo unawekwa wazi, unavuliwa nguo. Na ukishavuliwa nguo watu wanajua kwamba huu ni uongo, wanaondokana nao, na kwa hiyo wanakuwa huru katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi leo kwa hiyo tutaangalia baadhi ya uongo huo, na tutatumia neno la Mungu kuthibitisha kwamba huo ni uongo. Lakini asubuhi nilishindwa, najua kwa sababu mahubiri ni yale yale. Nilikuwa nimesema kwamba tutasikia habari ya mama mmoja ambaye aliamini uongo, akaamini ule uongo kwamba ndiyo kweli, na akaingia katika mtego wa shetani kutokana na kuamini ule uongo. Lakini muda sijui kama utatosha, lakini halijaharibika neno. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nianze kwa kuangalia baadhi ya uongo ambao shetani anautumia kuwakamata watu mbalimbali, hata waenda mbinguni. Ikiwezekana yeye anafurahi akimkamata mtu yoyote, hata kama ni mtu anayekwenda mbinguni ameokoka, akimkamata na huo uongo anafurahi. Tuanze na hilo uongo wa kwanza ambao ninajua, sina mashaka kanisa hili mnajua kwamba huo ni uongo, lakini ninausema tu ili mazungumzo yetu yaanze taratibu alafu yaendelee. Uongo wa kwanza ambao shetani anautumia ni kwamba Mungu huwasaidia wanaojisaidia wenyewe. Usipojisaidia mwenyewe bwana, shauri yako, Mungu akusaidii. Jisaidie mwenyewe ndo Mungu akusaidie. Ni uongo. Huo ni uongo. Mungu huwasaidia wanaojisaidia wenyewe. Ni uongo. Kauli hiyo au imani hiyo ni uongo. Hakuna mahali popote kwenye Biblia inapozungumza kwamba Mungu huwasaidia wanaojisaidia wenyewe. Actually, Biblia inazungumza ya kwamba Mungu huwasaidia wale wasiokuwa na uwezo, wasioweza kujisaidia wenyewe. Mungu anawasaidia. Kwa mfano, kitabu cha Warumi mlango ule wa 5 na mstari wa 6. Kitabu cha Warumi mlango wa 5. Media team sijui kama ninajua iko kwenye Kiingereza, lakini hapa watu wa City Parish hawa mimi nawaaminia, wasomi wote hawa. Kama unaweza uka project tukaenda na hiyo hizo slides, nitashukuru, itatusaidia kwenda pamoja. Warumi mlango ule wa 5 na mstari wa 6, ambapo neno la Mungu linasema, kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, yani hatuna uwezo, tunashindwa kujisaidia wenyewe, hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Najua unaweza ukasema, lakini hii si inazungumzia kuhusu habari ya sisi kuokolewa. Yes, nakubaliana na wewe, lakini pointi yangu ni kwamba pale ambapo sisi tulikuwa hatuna nguvu, kama Mungu angesema Si wajisaidie wenyewe, angesema waache wajiokoe wenyewe. Lakini Mungu pale tulipokuwa hatuna nguvu akatusaidia. Na Zaburi ya 121 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi 121 mstari ule wa kwanza na wa pili anasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa msaada wetu wapendwa ni katika Bwana. Hii habari ya kusema Mungu huwasaidia wanaojisaidia wenyewe, yani ujisaidie. Sasa hii ni tofauti na kusema kwamba eti wewe kwa hiyo ukae usifanye kazi hiyo haina maana hiyo, na wala mimi sijasema hivyo, lakini ninalolisema ni kwamba usije ukaweka tumaini katika wewe, yaani ukajitumainia wewe kwamba mimi Bwana nisipofanya, mimi nisipo, bali wewe weka tumaini lako katika Mungu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Uongo wa pili, tunaangalia uongo sasa. Plural ya uongo, walimu mnanisaidia, mnisaidie. Plural ya uongo ni nini? Nyongo au ni uongo hivyo hivyo? Aha. Uongo wa pili ni hivi kwamba shetani ndiye chanzo cha matatizo yote yanayonipata. Yaani ikitokea tatizo lolote, huyu shetani. Mpendwa, huo ni uongo, sio kweli. Ukiuamini utafika mahali ambapo hutoboi. Yaani kila kitu kikikupata ni shetani, ni shetani. Sio kila changamoto imetoka kwa shetani. Wakati mwingine ni changamoto zinatokana na maamuzi ambayo tumeyafanya ambayo sio sahihi. Tukifanya maamuzi ambayo sio sahihi, inaweza ikaleta matokeo, na sio inaweza, huwa inaleta matokeo ambayo sio sahihi vile vile. Wakati mwingine mapito ambayo ni changamoto yanaweza yakaja kutokana na dhambi, labda tumecommit sin eneo fulani, lakini wakati mwingine sio dhambi na wala sio, haitokani na maamuzi, yani tumefanya maamuzi sahihi wala hatujafanya dhambi, lakini kuna changamoto tunazipitia. Inawezekana ikawa Mungu ameruhusu ili kutuchonga, ili kutuweka vizuri. Ameamua Mungu kwamba huyu Lusekelo ngoja nimweke vizuri. Kwa hiyo anaruhusu changamoto fulani, na kupitia hiyo changamoto mimi ninatengenezwa. Ninathibitisha kutokana na neno la Mungu. Kwa mfano, kitabu kile cha Yakobo mlango ule wa kwanza na mstari wa Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 13 hadi wa 15, anasema, mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Na halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Hiyo ni Yakobo 1:13 hadi 15. Lakini pia Warumi mlango ule wa 5 mstari wa 3 hadi wa 4. Warumi mlango wa 5 mstari wa 3 Hadi wa 4. Warumi 5:3 hadi 4. Imeandikwa, wala si hivyo tu, ila na tufurahi katika dhiki pia, tukijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini. Mungu anaweza akasema, mwanangu huyu ngoja nimletee saburi katika maisha yake, patience, perseverance, kuvumilia, uvumilivu. Safari fulani Dr. Tiba alitufundisha kuhusu uvumilivu. Mungu anaweza akataka kuleta uvumilivu katika maisha yetu, basi ukapita katika chang. Kwa hiyo pointi yangu ni kwamba sio kila kitu kinachotokea maishani mwako ambacho ni changamoto kwamba kimetokana na shetani. Wakati mwingine ni Mungu yuko kazini, anajenga saburi katika maisha yako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini la tatu, uongo wa tatu, unasema, nakupa salute kijana, Mungu akubariki sana. Thank you na I appreciate. Naona ame translate zilikuwa kwa Kiingereza. Ubarikiwe sana, nashukuru. Uongo wa tatu kwamba ndoto zote lazima ni ujumbe kutoka kwa Mungu. Yaani Mungu kanionyesha, Mungu kanionyesha. Mimi huwa nasema eneo hili wapendwa, tuwe very careful. Si kila ndoto imetoka kwa Mungu. Ni kweli ndoto zingine zimetoka kwa Mungu, lakini ndoto zingine zimetoka katika mawazo yetu na ndoto zingine zimetoka kwa adui. Kila ndoto ni lazima uipime kwa kipimo cha neno la Mungu. Usikimbilie tu umeota ndoto, Mungu kanionyesha. Wakati mwingine sio kweli. Asubuhi nilielezea hapa kwa upendo, kwa nia nzuri, sio kwa lengo la kumchafua mtu yeyote, lakini kwa lengo la kuonyesha kwamba yani ni experience, personal experience ambayo niliwahi kuipitia. Mpendwa moja, sitamtaja jina, sitakwambia kama ni mwanaume au mwanamke ili usimtambue, lakini habari yenyewe ni ya kweli na ni mpendwa kutoka kanisa hili hili. Simtaji jina, sisemi mwanamke au mwanaume, ni juu yako we mwenyewe. Huyo alikuwa kipindi kile bado mimi niko kwenye ajira. Alikuwa akija, hela ni ya kwake, alikuwa na hela nzuri tu, anakuja wakati mwingine ana deposit, wakati mwingine anachukua ile hela, lakini kuandika, kujaza zile fomu, unajua benki zamani ilikuwa mafomu mafomu, siku hizi mambo yameendelea, kwenye simu yako tu unatoa hela, lakini ilikuwa inabidi uje benki udeposit au withdraw. Sasa nilikuwa nikimsaidia pale, akifika tu akinipigia simu na shuka pale na mjazia fomu, jamani, huyu mtu ni ndugu yangu, msaidieni. Wanamsaidia haraka haraka, awe anaweka awe anachukua. Ilikuwa imeenda hivyo kwa miaka. Lakini siku moja akaniambia, akaniconfront, akasema, nimeoteshwa ndoto, Mungu amenionyesha wewe unakuja kuniloga, yaani mimi. Kwa hiyo akaacha na kuja pale benki kwa sababu kaonyeshwa na Mungu mimi namloga. Wapendwa, mimi nasema kweli, uchawi mimi yani nausikia wazee wangu hawaujui, yani tumekuwa hivyo, hatujui habari za uchawi, hatujui habari za kuloga. Sasa yeye anasema kabisa ulikuja, yani sura yako kabisa, umekuja unanifanyia uchawi, unaniloga. Nikasema Mungu akubariki. Hakuja tena. Mimi nikatambua huu ni uongo wa shetani, lakini yeye aliamini, yani aliamini kabisa kwamba kaota ndoto, kwa hiyo Mungu Ndio maana nasema wapendwa, tuwe waangalifu. Sio kila ndoto imetoka kwa Mungu. Wakati mwingine adui tena anaweza akachukua sura ya mtu fulani akabandika pale, unasema nimemuona Mungu kanionyesha kabisa. Kumbe ni adui shetani, na anapiga na makofi, anashangilia. So kwa hiyo sio kila ndoto imetoka kwa Mungu. Naomba tuangalie kitabu cha Mhubiri mlango wa 5, Mhubiri mlango wa 5 na mstari ule wa 3. Inasema hivi, Mhubiri mlango wa 5 mstari wa 3 anasema, kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Umeona eh? Kuna ndoto ambayo inaweza ikaja kutokana tu na shughuli, yani shughuli ni nyingi, basi mtu akilala anaota. Lakini Yeremia pia, Yeremia mlango wa 23 mstari wa 25 hadi wa 28. Yeremia mlango wa 23 mstari wa 25 hadi 28. Imeandikwa Yeremia 23 kuanzia mstari wa 25. Anasema hivi, nimesikia walioyasema manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu, wakisema, nimeota ndoto, nimeota ndoto. Je, mambo hayo yatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo hata lini? Manabii hao wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe, wanaodhania ya kuwa watawasahaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao, wanazomhadithia kila mtu jirani yake, kama vile baba zao walivyolisahau jina langu kwa ajili ya Baali. Nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu. Makapi ni kitu gani kuliko ngano? Asema Bwana. Kwa ndoto, wapendwa, tujihadhari, pima kila ndoto kwa neno la Mungu. Haleluya! Sio kila ndoto imetoka kwa Mungu. Lakini uongo wa nne ambao sisi Wakristo tunaweza tukauamini. Uongo wa nne ni kwamba maombi ya kimya kimya au maombi bila kelele hayana nguvu. Yaani kama naomba Bwana Mungu, yani lazima mpaka Kariakoo wasikie. Hayo ndo maombi. Bwana leo tumeomba. Yaani maombi hata yale ya kimya kimya Mungu anayasikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninakumbushwa mifano miwili, ni mingi lakini miwili katika Biblia. Mmoja mtumishi wa Mungu Hana, tunamjua yule mama yake wa Samueli, lakini mwingine ni Bwana wetu Yesu Kristo yeye mwenyewe. Tunaambiwa Hana, ukisoma pale kitabu cha Samueli mlango wa kwanza mstari ule wa 13, huyu ni mama ambaye alikuwa hana mtoto, na mke mwenza alikuwa akiitwa Penina, akawa akimchokoza kila wakati, hey, liangalie hilo mwanamke mzima wala huna mtoto, hey, hey, anamcheka kwa staili hiyo. Sasa Hana alikuwa akiumia, miaka imekwenda, lakini kuna mwaka ule walipokwenda kule hekaluni kwenye hema la kukutania, wakati ule lilikuwa kule Shilo, na mtumishi wa Mungu Eli alikuwa akitumika pale nyakati zile. Ndipo Hana siku ile alipomimina, Biblia imeandika hivyo hivyo, alimimina moyo wake mbele za Mungu kiasi ambacho Eli alipomuona Akafikiri amelewa, akasema, we mwanamke, utaacha lini kunywa hiyo divai? Unakunywa divai unalewa. Yule Hana akasema, hapana bwana wangu, mimi sijalewa wala sijanywa divai, bali nimemimina moyo wangu mbele za Mungu. Biblia inasema ya kwamba alikuwa wala hasemi, ila midomo yake inacheza cheza, anaumimina moyo wake mbele za Mungu, na Mungu alisikia maombi ya Hana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sehemu nyingine tunasoma habari ya Bwana wetu Yesu Kristo ambaye Biblia inasema ya kwamba katika siku zile za mwili wake aliomba mbele za Mungu, akainua maombi yake mbele za Bwana. Wale waliopata neema kufika kule Yerusalemu, ukienda pale kwenye bustani ya Getsemane kuna jiwe ambalo wanadai kwamba ni jiwe lile lile limetunzwa mpaka hivi leo. Alipopiga magoti Yesu Kristo akapiga magoti akalia mbele za Bwana mpaka machozi ya damu yalitoka, jasho la damu lilitoka likamiminika. Anaomba mbele za Bwana, na Biblia inasema Mungu akasikia kuomba kwake. Yaani Yesu alimimina moyo wake mbele za Baba na Baba akamsikia. Na Biblia inasema alimsikia sio kwa sababu ni Yesu, alimsikia kwa sababu ya uchaji Mungu wake mbele za Baba yake, na kwa sababu aliumimina moyo wake mbele za Baba. Ninaamini mpendwa, utakapomimina moyo wako mbele za Mungu, kuomba na ile, sijui nisemeje kwa Kiingereza wanasema desperation, yani umefika point ambapo unasema Mungu, yani usiponisikia leo sielewi, sielewi. Unamimina moyo wako, Mungu hadharau maombi hayo, anasikia. Haleluya! Kwa hiyo sio lazima kupiga kelele. Sijasema usiombe kwa sauti, hilo sijalisema mpendwa. Ninachokisema ni kwamba uondokane na imani kwamba usiposema kwa sauti Mungu asikii. Hilo ndo ninalolisema. Anasikia hata ukiomba moyoni. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo reference moja kutoka neno la Mungu nilikupa ni ile Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 13 ambapo Hana akazungumza. Biblia inasema alizungumza katika moyo wake na midomo yake tu ndio ilikuwa ikicheza na sauti yake haikusikika. Eli akafikiria kwamba amelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi nilielezea hadithi ya kweli, lakini ya rafiki yangu mmoja, ni ya kweli kabisa, rafiki yangu mmoja, na huyu rafiki yangu ndo alinisimulia. Alianza kwa kuniuliza akasema, hivi wewe Lusekelo umewahi kukutana na malaika waliolewa? Yaani wamekunywa pombe wamelewa. Sasa mimi najua hata wewe umeshtuka kama mimi nilivyoshtuka, nikasema malaika waliolewa? Kwanza huyu bwana ameokoka, ameokoka kabisa, ni mtumishi wa Mungu. Nikasema huyu bwana amechanganyikiwa kidogo. Nikafikiria malaika waliolewa, nikasema una maana pepo waliolewa? Sasa malaika waliolewa. Nikasema kwa kweli mpendwa, sijawahi na sidhani kama wapo. Akasema mimi, yani yeye, mimi nimewahi kukutana na malaika waliolewa. Nikasema Akasema, akanielezea, nilikuwa na mama pale Renata, akasema walikuwa wakisafiri kwenda Tunduru huko miaka ile ambapo kulikuwa barabara haijatengenezwa na kuna tope jingi kama mvua imenyesha, na siku ile mvua ilikuwa imenyesha imekatika, lakini barabara ni tope. Wakafika mahali gari likakwama, ilikuwa kagari kadogo kale ka Suzuki, yuko yeye na mke wake wawili tu, ni saa 8 za usiku, gari limekwama, fanya anachojaribu kufanya halitoki. Akamwambia mke wake, bwana, sasa cha kufanya hapa tushuke. Tushuke tutembee, labda kijiji cha pili hapo, tukifika tunaweza tukakuta watu wakaja kutusaidia kutusukuma, kuliko kukaa hapa mpaka asubuhi masaa yote hatujui kitu gani kinaweza. Akasema sawa, akachukua tochi, wakatoka wanakwenda. Wanapokwenda wanasikia sauti, watu wanaimba nyimbo kwa mbali, lakini kadiri wanavyoenda zile sauti zinaongezeka zinaongezeka mpaka ghafla Kundi la watu bwana, kama 10 au 15 hivi. Wale watu walivyowaona wakawashangaa. Mmoja akasema, ninyi mnafanya nini hapa? Usiku huu mnafanya nini hapa? Wakasema, bwana, gari letu limekwama pale kwenye tope, tumeshindwa kutoka. Wakasema, hebu twendeni. Wakarudi, ingieni kwenye gari. Wakaingia wale watu wakawasukuma lile gari likatoka pale. Lilipotoka yule bwana akasimama, akasema alikuwa na nguo nyingi huko, kwa sababu huko Tunduru alikuwa anapeleka kama misaada fulani. Akasema, jamani, asanteni sana, ngoja tuwape basi zawadi nguo. Yule bwana yule akasema, hapana, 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 sisi hatukuwasukuma ili tupate nguo zenu. Hapana, nyinyi nendeni. Basi ngoja basi, kama mtaki nguo, ngoja basi niwape hela kidogo kama shukurani yetu. Akasema, hapana, hatukufanya hivyo kwa ajili ya hela, ninyi nendeni. Mnajua hapa mahali, mnapajua hapa? Wakasema hapana. Wakasema la, yani hapa kwanza kuna simba tena wengi tu, halafu mahali hapa ni mahali ambapo ni kijiji ambacho watu sio wema kihivyo, kwa hiyo wangewakuta hapa, nyinyi nendeni. Lakini anasema walivyokuwa akizungumza yule mtu na wale wengine wote walivyokuwa si wamewakaribia sasa, anasema wanatoa harufu ya pombe. Anasema lakini siku ile mimi niliwaona wale watu kama malaika, ila tu sema walikuwa wamelewa. Kwa hiyo hivyo nimependa maombi ya yule sijui tu muite mlevi anaitwa Hana. Eli alifikiri amelewa, lakini kumbe alikuwa akimimina moyo wake. Hebu mimina moyo wako mbele za Mungu mpaka watu wakikuona wanasema huyu kalewa akafanyaje? Lakini kumbe Mungu anakusikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Waibrania 5 mstari wa 7 unaweza ukasoma kwa wakati wako. Anazungumza habari ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyomimina moyo wake mbele za Mungu akasikilizwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bado unanipenda? Malaika hao tunaowajua, sikiliza, ngoja nikuweke sawa, hawalewi wala hawanywi pombe. Usije ukasema mchungaji Lusekelo alisema malaika wanalewa. Hapana. Amen. Rudisha moyo wako hapa kwenye mahubiri. Uongo wa tano. Uongo wa tano. Imani inayosema ya kwamba yani mimi kila nifanyalo halifanikiwi. Kila ninachokifanya hakifanikiwi. Nimefanya hili imeshindikana. Nikajaribu lile imeshindikana. Nikajaribu na lile imeshindikana. Yaani mimi najijua kila ninachokifanya hakifanikiwi. Sikia, ngoja nikwambie asubuhi hii ya leo, huo ni uongo. Ondoka kwenye uongo huo. Ondoka kwenye imani hiyo ya kwamba wewe kila unalolifanya halifanikiwi. Ni uongo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Imani ya kwamba kila ambacho unafanya hakifanikiwi hakiendani na neno la Mungu, hakiendani na kile ambacho Mungu anakisema, hakiendani na ukweli wa Mungu. Neno la Mungu linatufundisha wazi wazi ya kwamba Mungu anahusika na maisha yetu, ya kwamba Mungu anatuongoza, Mungu anatubariki, hata vile ambavyo adui amejaribu kutuibia, Mungu anavirejesha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Warumi mlango wa 8 mstari wa 28. Warumi mlango wa 8 mstari wa 28 imeandikwa, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Hutenda kazi ili kuwapatia mema. Lakini Zaburi, kuna mistari mingi inayothibitisha maneno haya. Zaburi mlango wa kwanza kabisa, Mstari ule wa 3 inasema hivi, Zaburi mlango wa kwanza mstari wa 3 anasema, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Anazungumza habari ya watu wa Mungu, anazungumza kwa habari ambayo inagusa maisha ya wateule. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama umepata ku observe ukipita kando kando ya mto, ukilinganisha ile miti inayoota kando kando ya mto, jinsi ilivyo kijani, jinsi inavyostawi, ukailinganisha na miti ambayo iko mbali kidogo, hatua labda 10, 20 kutoka mtoni, majani yake ni tofauti na huu mti ambao uko pale mtoni. Sasa wewe mteule wa Mungu, anasema kama vile mti ulio kando kando ya mto, wewe unafanikiwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yule anayefurahia, anamfurahia Bwana na kulifurahia neno la Mungu, mtu huyo siku zote anafanikiwa. Na hata kama nilivyosema, hata kama utapita kwenye changamoto, ni kwa sababu Mungu anakurefine, Mungu anajenga saburi ndani yako, lakini wewe ni mtu wa kufanikiwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 13. Wafilipi 4:13 mnaifahamu, unaweza ukaiangalia. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini pia Yoshua mlango wa kwanza mstari ule wa 8. Kitabu hiki cha sheria kisitoke kutoka katika kinywa chako, lakini utakitafakari mchana na usiku. Alafu anasema hapo ndipo utakapofanikiwa sana. Kwa hiyo kufanikiwa ni mpango wa Mungu. Usiamini ya kwamba kila ili bwana mimi kila ninalolifanya halifanikiwi. Ni uongo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni uongo. Mithali 16 mstari wa 3. Kabidhi njia zako kwa Bwana na mipango yako, na yeye ataku establish. Mithali 16, naomba niusome Mithali 16 na mstari ule wa 3. Anasema, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Kabidhi mipango yako kwa Mungu, kabidhi kazi zako kwa Mungu, na anasema mawazo yako yatathibitika, atayathibitisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, mbona naona kama najisikia kama mko mbali au ni mimi niko mbali? Uongo wa sita. Kusema kweli uongo uko mwingi. Haya nimechagua, na kadiri nimesema kwamba Jumapili hizi zinazofuata tutaangalia hata uongo mwingine mwingi tu, mwingi, na baadhi yetu hapa tunaamini uongo huo. Sasa mpango wa shetani ni kwamba ukamate ule uongo ili usifikie katika kusudi la Mungu la maisha yako. Shetani hapo, ni kweli umeokoka mpendwa, sio kwamba hujaokoka, umeokoka. Jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima kabisa, limeandikwa. Unakwenda mbinguni kabisa, wala hakuna ubishi. Lakini kuna mahali umeamini ni uongo wa shetani, na kwa hiyo ile potential ya Mungu ambayo anataka kuifikisha katika maisha yako hufikii, kwa sababu umeamini uongo fulani. Sasa Nilisema kwamba ukweli ni wa muhimu mbele za Mungu kiasi ambacho alimtuma Yesu Kristo, na Yesu akakiri, akaungama mbele ya Pontio Pilato, akasema kwa sababu hii nalikuja ulimwenguni na kwa sababu hii nalizaliwa ili kushuhudia ukweli, yani kuexpose uongo wa shetani. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ni hivi, kwa kiwango kile kile ambacho umeamini ukweli, kwa kiwango hicho hicho unawekwa huru. Kwa kiwango kile kile ambacho umeamini uongo, kwa kiwango kile kile unakuwa umekamatika kwenye gereza fulani la shetani. Haleluya! Sijui kama unanielewa. Basi Mungu akubariki. Uongo mwingine, uongo wa sita, kwamba mimi nilikamilishwa, niko kamili. Siku ile nilipompokea Yesu nilikamilishwa. I was perfected, niko kamili, done. Yesu amenikamilisha. Ni uongo mpendwa. Bwana asifiwe. Sijui kama tunaelewana. Yani kuna watu wananiangalia, anasema ukweli, yani kwa macho ambayo leo mchungaji sijui kachanganyikiwa. Umempokea Yesu wala sibishi. Umezaliwa upya, sibishi, na ni kweli, lakini bado hujakamilishwa. Kuna mstari kwenye Biblia ambao naweza kusema kwamba tunaufahamu sana, na mimi kati ya mistari ya kwanza kuijua pale nilipookoka ilikuwa ni huu. Hata wewe nikikutajia unafahamu, Wakorinto wa pili mlango wa 5 na mstari wa 17, si unaujua? Kwa sababu yeyote aliye ndani ya Kristo ni kiumbe kipya, si ndio? Unaofahamu huo mstari. Ya kale yamepita, mambo yote sasa yamekuwa mapya. Kwa hiyo bwana, mimi bwana perfect. Hapana, hapana. Umempokea Yesu kabisa, ni kweli. Unaenda mbinguni, absolutely, ni kweli kabisa. Lakini umekamilishwa? Hapana. Wewe bado kuna kazi Mungu mwenyewe anaifanya katika maisha yako, anaendelea kukukamilisha. Na kuna maeneo wewe mwenyewe unahitaji usimame, ujiachilie, umruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako ili aendelee kukukamilisha. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli wapendwa kwamba tunapompokea Yesu roho zetu zinazaliwa upya. Na ninalipenda lile somo ambalo Bwana wetu Yesu Kristo alilitoa kwa Nikodemo, na kupitia Nikodemo amelitoa kwetu sisi sote. Anazungumza, anamwambia Nikodemo, anauliza swali, Yohana ile mlango wa 3, nifanye nini ili kuurithi ufalme wa mbinguni? Yesu anasema huna budi kuzaliwa mara ya pili. Nikodemo anasema nizaliwe mara ya pili? Maana yake niingie tumboni, nirudi tumboni kwa mama yangu alafu nizaliwe tena? Anasema hapana. Lisome vizuri, soma vizuri pale. Yesu anamwambia mimi sizungumzii habari za mwili, bali ninazungumzia habari za roho. Roho yako ndio inatakiwa izaliwe mara ya pili, sizungumzii mwili. Kwa hiyo mpendwa, roho huwa zinazaliwa mara ya pili. Ukimpokea Yesu Kristo, roho yako inakuwa imezaliwa upya, lakini mwili wako uko pale pale, mawazo yako yako pale pale, sijui vitu gani, nafsi yako iko pale pale. Hivi sasa vinahitaji kufanyiwa kazi, kubadilishwa, kuwa transformed. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiamini ya kwamba kwa sababu umeokoka, kwa sababu umempokea Yesu, wewe ni mkamilifu, unakosea, umeamini uongo, na unaweza ukakaa pale usio unachukua juhudi zozote za kujiachilia mbele za Roho Mtakatifu, mbele za Mungu, ili aitende kazi ya mabadiliko katika maisha yako, ukabaki uko vile vile. Umeokoka lakini kiburi kiko pale pale. Umeokoka lakini usengenyaji uko pale pale, kwa sababu wewe you are work in progress.
Kwa hiyo lazima tufike mahali ambapo unajiachilia, unamwambia Roho Mtakatifu, hebu nitengeneze, nifinyange huko ndani vitu ambavyo bado havijakamilika, ili nizidi kufanana na Kristo Yesu. Nifike mahali ambapo ninafanana na Yesu. Haleluya. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu, naomba nisimtaje, yuko hapa hapa katikati yetu. Mimi nikimwangalia huwa nasema, hapa namuona Yesu, kwa sababu namuona anafanana na Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. We are being perfected. Bado hatujafikia. Wakorinto wa pili mlango wa 3 mstari wa 18. Nitakuwa tu nikielezea, wewe ukitaka unaweza ukasoma. Wakorinto wa pili mlango wa 3 mstari wa 18. Asante. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo. Tunabadilishwa, sio tumeshabadilishwa, tunabadilishwa toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Amen. Lakini pia Warumi mlango wa 12 mstari ule wa pili. Warumi 12 mstari wa pili. Ninaamini tunaofahamu sana mstari huu. Be yet transformed by the renewing of your mind. Wala msifuate kanuni za dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo. Kwa hiyo nia ile inahitaji kufanywa upya, mfanywe upya nia zenu. Nia inahitaji ifanyiwe kazi, ifanywe upya. Ile nia inafanywaje upya? Jinsi ambavyo wewe unazidi kujikita kwenye kweli ya Mungu, kweli ya Mungu ambayo ni neno la Mungu. Unavyojikita kwenye kweli ya Mungu, ndipo nia yako inavyobadilishwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Uongo wa saba, uongo wa saba. Hali yangu ya zamani hainiathiri tena mara ninapookolewa. Yaani my past life, maisha yangu yale ya zamani hayaathiriki na maisha ya sasa hivi. Ni uongo. Ile ya zamani, ile ya kale ina impact mpaka hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Nimepata kusema mahali hapa, nilipata neema ya kuzungumza nikasema kwamba Mungu huwa anatuwekea ulinzi, ukigo. Ninathibitisha kwamba kuna ulinzi wa Mungu juu yetu. Ninaposoma kitabu kile cha Ayubu, Shetani anakwenda analalamika mbele za Mungu, anasema huyo si kwa sababu umemzingira na ukigo wako, yani umemzunguka na ulinzi wako, lakini hebu ondoa huo ulinzi wako uone atakutukana. Anamshitaki Ayubu mbele za Mungu. Basi Mungu akasema okay. Sasa pointi yangu ni kwamba kuna ulinzi wa Mungu kwako. Ulipompokea Yesu, Mungu anakulinda, anakulinda kabisa. Lakini kuna past, kuna ile hali ya maisha ya zamani ambayo kama usiposhughulikia inafungua mlango kwa adui na anaweza akakushambulia. Haleluya. Nilitoa mfano wa mtu mmoja humfahamu, hatoki katika kanisa hili. Ni mama mmoja, lovely lady, ameokoka, yuko anasali kwenye kanisa la Kipentekosti, kanisa la kiroho zuri kabisa. Na yeye mwenyewe ameokoka vizuri kabisa. Mme wake ameokoka vizuri kabisa. Lakini siku ile tumekutana yeye yule mama na sisi, mimi nilikuwa na mke wangu pale Renate, tumekutana naye. Habari zake zilikuwa zinasikitisha. Mama yuko kwenye maumivu. Anazungumza, anasema yeye na mume wake wana watoto wawili, wote wameokoka, wanasali kanisa zuri la Kipentekosti. Lakini Ndoa imeingia kwenye shida. Tunamuuliza kwa nini? Yule mama alikuwa amejaa uchungu, amejaa uchungu. Anasema mama mkwe wake amesema ya kwamba yeye sio kabila la, yani sio kabila lao. Kwa hiyo anamwambia mwanaye wa kiume kwamba bwana huyu achana naye, huyu sio kabila letu. Mimi mama ninashindwa kuongea naye kwa sababu sio wa kabila letu. Wewe unatakiwa uoe mwanamke wa kabila letu. Sasa yule kijana anamwambia mama, mimi nimeoa, mimi nimeokoka, nina mke, nina watoto wawili. Sasa unaniambiaje hizo habari? Anasema mwanangu, hunielewi, lazima uoe mwanamke wa kabila letu. Mimi ninapata shida kuongea na huyu mkwe wangu, hatuelewani. Kwa hiyo alivyoona kwamba kijana hamuelewi, mama akaenda nyumbani akaleta mwanamke wa kabila lao, akamleta pale nyumbani, akasema nyumbani kwa mtoto wake, akasema sasa nimekuletea mke, huyu ndo mke wako. Sasa yule kijana akafika mahali, sijui kwa kumheshimu mama au vipi, akaanza kutembea na huyo mwanamke aliyeletewa na mama, na huyu mke wa ndoa akapata shida, akaondoka pale. Ndo siku tu, yani ndo tumekutana naye, yuko kwenye machungu, anasema mama mkwe anavunja nyumba yangu. Unakumbuka Jumapili iliyopita nilisema nyuma ya kila dhambi kuna uongo. Yule mama mkwe kaamini ni uongo, kaamini ya kwamba huyu kama sio wa kabila langu hawezi kuwa mke wa mtoto wangu. Ni uongo. Anaweza kuwa mke wa mtoto wake kabisa, na ni mke wa mtoto wake, maana wamezaa watoto wawili. Tunapoamini uongo, kuna dhambi inakuja. Amen. Kwa hiyo nikaanza siku hiyo, yule mama akawa anasema, mchungaji, naomba uniombee. Nimemsikiliza, nilikuwa na Renate pale. Nimemsikiliza nikasema, mama, hebu niambie, naomba nijue. Ninapenda kabla sijaomba namuuliza Mungu, lakini pia nataka kujua past, historia ya zile familia. Hebu niambie historia ya kwako wewe kwanza. Akanielezea wakoje, baba, mama, sijui kina babu, nini nini nini, tuko hivi. Ehe, na historia ya mume wake. Akanielezea historia ya mume wake hivi hivi hivi, baba wa yule, sijui alikuwa na wake wengi tu, baba wa yule kijana. Unaona, so you can see ile historia inafuatilia fulani hivi. My past hainiathiri. Ukiamini hivyo mpendwa, umeokoka, unaenda mbinguni, lakini past inahitaji kushughulikiwa mpendwa. Haleluya. Mimi mwenyewe zamani nilikuwa najua nikishaokoka kila kitu done. Siku moja dada Neli hapa aliniuliza swali akasema, hivi wewe, nafikiri mimi kuna siku nilihubiri hapa nikasema, yani Yesu Bwana ukishaokoka, nikazungumza tetelestai, yani Yesu pale msalabani alisema imekwisha, kila kitu done. Neli akamsikiliza mchungaji mwingine wa KLPT, naomba nisimtaje jina. Yule akasema, bwana unahitaji kushughulikia past. Sasa Neli akasema, sasa nyinyi wachungaji mnatuchanganya. Wewe Lusekelo unasema kila kitu done. Mchungaji mwingine tena wa KLPT anasema hapana, tunahitaji. Sasa Neli akanipa mimi changamoto. Nikasema nilirudi, nasema ukweli, nilirudi nyumbani nikawa namuomba Mungu, nikakaa chini nikalifanyia Bible study swala hili. Na mimi niko convinced kwamba yale maisha ya zamani unahitaji kuyashughulikiwa mpendwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umeokoka absolutely totally. Dhambi zako zimefutwa kabisa kabisa kabisa. Je, past inafuatilia? Ndiyo, inafuatilia, inafuatiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Inafuatiliwa. Kwa hiyo nitaongea juu ya somo hili kirefu kiundani, sio leo, siku nyingine, kwa sababu I've done a Bible study juu ya hili, niko convinced. Kwa hiyo unahitaji tu, sio kwamba unatishika, sio kwamba yani sasa ndio unasema kwa hiyo ule wokovu bure. Wokovu sio bure. Damu ya Yesu Kristo ile ya thamani iliyomwagika pale msalabani sio bure.
Imefanya kazi, dhambi zako zimefutwa. Imefanya kazi, jina lako limeandikwa katika kitabu kile cha uzima. Damu ya Yesu Kristo inafanya kazi mpaka leo, mpaka hivi leo katika maisha yako. Lakini kuna mahali unahitaji kushughulikia. Ndio pointi yangu ambayo ninayoisema. Na habari njema kwako wewe asubuhi ya leo ni kwamba uhuru huo ambao unaahidiwa na Mungu upo. Ukishughulikia hayo mambo unakuwa huru wewe. Tutazungumza siku nyingine. Niache nikwambie uongo wa nane. Uongo wa nane ambao wakati mwingine sisi Wakristo tunauamini lakini ni uongo. Uongo wa nane unasema hivi: nikishaokolewa, yani nitaendelea kukua moja kwa moja katika sura ya Mungu. Nikishaokolewa automatically nitakuwa katika image ya Yesu Kristo. Nasema hivi, ni uongo, sio automatic. Ukishaokolewa sio kwamba ndo automatically unaanza kukua katika image ya Yesu Kristo. It's not automatic. Ni mchakato. Na huo mchakato wewe ukae kwenye mkao wa kushughulikia mambo kwamba Bwana, mimi ninataka kufanana na Kristo Yesu. Kwa hiyo unajiposition, unakaa katika mkao ambao utakupeleka katika kufanana na Kristo Yesu. Usiposhughulikia hilo, yani nimeokoka naenda mbinguni, yani utaendelea tu, umeokoka kiburi kipo, umeokoka uongo upo, usengenyaji upo, umeokoka, yani hivyo. Kuna viuongo fulani vya shetani, vya ibilisi vinakukamata. Bwana asifiwe sana. Kama ingelikuwa sio hivyo, kwa nini Paulo anaandika anasema, hebu vua ule utu wa kale, vua utu wa kale, yani wewe ukae mkao. Hiyo kazi ya kuvua utu wa kale ni ya kwako wewe, sio Mungu atakuja auvue utu wako wa kale ndani yako. Wewe na mkavae utu mpya, anasema mkavae, Efeso 4 mstari wa 22 hadi wa 24. Kuanzia mstari wa 22 hadi 24. Mvue mwenendo wenu wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika, muuvue kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Na 23, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu. Na 24, na mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kwa hiyo hiyo kazi ni wewe, sio Roho Mtakatifu, sio Mungu. Roho wa Mungu anahitaji ushirikiano kutoka kwako. Wewe ndio umwambie Roho Mtakatifu, mimi niko hapa, utu wangu wa kale unanisumbua, ninataka kuachana nao, nisaidie Bwana. Unauvua ule utu wa kale, unaendelea kufanana na Kristo kila iitwapo leo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wapendwa, kuna uongo katika maisha yetu tukiuamini. Na nikwambie na kuhakikishia, kila dhambi, nyuma ya kila dhambi kuna uongo. Nyuma ya kila dhambi kuna uongo. Wewe chunguza kwenye bustani ile ya Eden, Adam na Hawa tunasema walianguka katika dhambi. Kwa nini? Waliamini uongo. Shetani akaja, yani deception, udanganyifu wa shetani. Eti mmeambiwa kwamba msile tunda hili, mtayajua mema na mabaya. Walipoukubali ule uongo wa shetani, ile deception ya shetani, dhambi. Kila dhambi, nyuma ya kila dhambi kuna uongo ambao mtu ameuamini. Iwe ni uzinzi, iwe ni uongo, iwe ni kiburi, iwe ni chochote, nyuma ya kila kinachoitwa dhambi kuna uongo. Ndio maana Yesu Kristo alikuja kupiga vita uongo, kuishuhudia kweli, ili kusudi watu waijue kweli, wawekwe huru. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana.
Mtu mmoja alisema wanaenda mbinguni wameokoka, lakini kabla hawajaokoka mke wake alikuwa na mtoto. Wameingia kwenye ndoa, miaka imeenda, yule mtoto wa yule mama, yani baba akamkuta mtoto, kawa binti mkubwa mzuri, kaamini uongo. Ah, huyo si ni mtoto, sio mtoto wako, ni mtoto wa mke wako. Kalala naye. Kaamini uongo. Kila uongo, yani kila dhambi behind, chunguza, kuna uongo. Amen. Naona mko kimya mnaniangalia. Nilisema hivi, nitawaambia habari lakini sio leo naona. Pia najaribu kumsikia Roho wa Mungu huku ndani juu ya mama mmoja ambaye kwenye udogo wake aliamini uongo, na huyu ni binti ambaye kulikuwa na issues za rejection katika maisha yake, akaamini kwamba hapendwi na kadhalika. Full story safari nyingine nitakaposimama hapa, na hapo tutaomba kikamilifu, kwa sababu yumkini hata sisi katikati yetu kuna watu ambao wameamini mambo ambayo sio kweli. Kuna uongo mwingi ambao shetani anausema. Hawanipendi mimi pale kanisani, hawanipendi, uongo. Mimi pale hawanitumii, hawanipi huduma yoyote, uongo. Mimi hivi na hivi, uongo. Tutaendelea kuexpose uongo wa shetani next time nakuja hapa. Ni uongo. Kuna watu wanateseka, kuna watu nawafahamu, samahani wanisamee tu, hawako hapa. Katika familia yangu mwenyewe nayesema hivi wapo. Hawali kitu chochote chenye chembe chembe yoyote ya maziwa. Wameamini kwamba akila anadhurika. Uongo. Kuna watu hawali parachichi. Parachichi chakula kizuri kabisa, lakini anasema oh, ni kila parachichi. Uongo. Uongo. Yaani kuna vitu ambavyo shetani anaweza kumwaminisha mtu uongo. Sasa hivi Mungu atuweke huru, tuwe huru kwa kuijua ile kweli. Jumapili iliyopita tulizungumzia kweli ni nini. Kweli ni mtazamo wa Mungu, jinsi Mungu anavyoona mambo. Amen. Kwa nilikuwa ninapojiandaa namuuliza Roho wa Mungu asubuhi, nilikuwa nasema Roho wa Mungu akasema hebu mshukuru, hebu nishukuru. Nimesikia hilo neno ndani ya moyo wangu, hebu nishukuru. Kwa next, sio Sunday hii, Sunday hii tutakuwa na watu wanaitwa changamoto, watakuja hapa. Kwa hiyo ile Sunday nyingine ya tarehe 27 tutakuwa tunamalizia series hii, nguvu iliyomo katika kweli, kweli ya Mungu. Yaani kweli ya Mungu ina nguvu, huwa inatuweka huru. Ukijua kweli ya Mungu utapita mahali ambapo unasema ah, haleluya. Yule binti mwingine aliimba akasema ya kwamba yeye anamfurahia Mungu. Anasema ni kizazi kipya yeye, na ameitwa na Mungu kumtukuza Mungu, aamini kweli ya Mungu, aishi kweli ya Mungu, ili Mungu aweze kujitukuza kupitia maisha yake kwa kuikamata kweli na kuiishi kweli ya Mungu. Lakini shetani anapotudanganya, anaweza akakudanganya kwenye kipengele kimoja kidogo tu katika maisha yako. Hufikii kwenye utimilifu wa kusudi la Mungu, kwa sababu kuna kakipengele kamoja umekaamini ambako sio kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi hebu tumshukuru Mungu. Mungu Baba, ninakushukuru. Nimeyasema yale ambayo umeniwezesha kuyasema siku hii ya leo.
Sifa na utukufu na kurejeshea wewe. Baba, nalikuuliza kama kuna jambo lolote la kuombea kuhusu wapendwa wangu hawa. Nimekushikia Roho wa Mungu ukiniambia ya kwamba nishukuru. Hivyo ninakushukuru, ninakurudishia shukurani na sifa na utukufu na heshima. Wewe ni Mungu, wala hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Pale ambapo mtu anaamini kitu kingine chochote ambacho sio wewe, huo ni uongo. Imeandikwa katika Isaya 44, umesema mtu wala hajiulizi ya kwamba hiki kilicho mkononi mwangu ambacho nimekitengeneza mwenyewe, je, si ni uongo? Na e Bwana, tusaidie kutambua uongo katika maisha yetu, uongo wa yule adui, ili tutembee katika kweli yako, ili tuingie katika kusudi ulilotukusudia kwa ajili ya maisha yetu. Baba, nakushukuru, asante kwa ajili ya wapendwa wangu hawa. Ninaomba umbariki kila mmoja wao Baba, watembee kwenye kweli yako, na wewe Mungu jitukuze katika maisha yao. Vivyo hivyo najiombea na mimi pia, nisaidie, niwezeshe, nitembee katika kweli yako, ili maisha yangu ya kuinue na kukutukuza wewe Jehova. Kwa jina la Bwana wangu Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Jamani, Mungu awabariki, tumshangilie Bwana Yesu. Haleluya, glory.